Mambo yakae safi. Hujikukuta hiyo siku, mtu wa Mungu. Kwani huku huku kwenda ibadani na kupambana na maisha ndipo Mungu anafanyaje? Anatuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akamruhusu shetani, kama unadhani ananicha kwa sababu ya mali, nenda kaguse mali zake. Ghafla Ayubu bila kujua chochote, unajua alikuwa tajiri kweli, kwa sababu kipindi hicho walikuwa hawana malori. Mtu mwenye ngamia ni tajiri. Vuta picha wakati hakuna magari au watu wanaokwenda kule milimani, mwenye punda ndio tajiri, zinazoweza kupeleka viazi vya mbegu kule. Mtu mwenye ngamia ni kama mtu mwenye malori. Sasa alikuwa nazo zaidi ya 500. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunachunga kondoo, ghafla wakaja Wakaldayo wakazunguka huku na huku, wakatuvamia, wakachukua mifugo yote, wakaondoka nayo, wakaua na wafanyakazi wote. Nimebaki peke yangu, nimetoroka nikuletee habari. Ayubu akasikia, akanyamaza kimya kwanza. Wakati anataka alitafakari, anaingia wa pili, anasema watoto wako walikuwa kwenye nyumba ya kaka yao wanafanya sherehe, wote 10, wana 7 na mabinti 3. Wakati wako kwenye sherehe, ulikuja upepo ukaipiga nyumba ile kwenye pande zote, ikaanguka, wakafa wote. Mimi tu nimepona na kuletea habari. Hajakaa vizuri, anakuja mwingine na habari. Ayubu pale, nadhani taarifa zote huwa zinapiga moyoni. Kuna mtu ukimletea tu taarifa ya habari kwamba bwana hivi saa hizi kule kijijini amefariki fulani, anachanganyikiwa. Sembuse ndio iwe ya mtoto wako. Hivi unafanya mchezo taarifa ya kifo cha mtoto wako? Ghafla zinakuja zote zikapiga moyo wa Ayubu. Hajanyamaza, shetani anashambulia, sio mchezo. Alipewa nafasi na Mungu. Shambulia moyo wa Ayubu, piga kama inawezekana, itupwe nje imani yake. Alipiga taarifa ya kwanza, Ayubu hajakaa vizuri, akapigwa ya pili, hajakaa vizuri, kapigwa ya tatu. Wakati amechanganyikiwa, haelewi afanye nini, jitu linalomjua Mungu lilichokifanya, Biblia inasema kwa sababu ni tajiri, walikuwa wanavaa mavazi ya kitajiri, amefunga kichwa chake na mavazi ya kitajiri, akavua yale mavazi, akashuka kuonekana jinsi gani ameshuka mbele za Mungu, akavua akaweka pembeni. Alafu Biblia inasema akaanguka chini, akasema hivi, nataka kuchanganyikiwa kwa nini mimi? Akaanza kutafakari, mtumishi wa Mungu, kwa nini nataka kuchanganyikiwa eti vitu vimepotea? Nilitoka tumboni mwa mama yangu niko uchi, sikuja hata na mia. Kuna mtu alizaliwa ameshika walau suti, kwamba leo ikiondoka suti anasema hii nilikuja nayo.
Hapana, nilikuja nayo.
Kuna ambaye alikuja hata na gari, kwamba unapoambiwa hili gari likianguka ufe, anasema nilitoka tumboni mwa mama niko uchi, sina kitu, vyote nilivyo navyo anasema ni Bwana aliyetoa akanipa. Sasa Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Katika hayo mambo yote hakufanya dhambi mtumishi wa Mungu. Maana yake nini? Hakuguswa imani. Kagundua siwezi kumletea jeuri Mungu, ndiye aliyetoa ndio amechukua, mimi nitarudi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda sasa sura ya Bwana, tuelewe ugonjwa gani amepata Ayubu. Amechakaa, ameoza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hadi mke wake akasema kufuru Mungu basi ufe. Maana alichogundua kinachomfanya huyu jamaa hafi nadhani ni Mungu tu. Kwa sababu kwa ugonjwa angekuwa mbona ameisha. Kwa yaliyotupata angekuwa ameshaondoka. Huyo kilichobaki nadhani ni Mungu. Hebu basi mkosee. Huyo Mungu umeng'ang'ana naye, unaona sasa unateseka. Sasa ndio tunakuja kusoma maneno haya anazungumza mtumishi wa Mungu katika hali ambayo amejaa madonda. Haya maneno ukiyasoma yanazungumza kwa uchungu wake, anasema hata kama watakuona una hali fulani ya kimaisha, haubaki hivyo hivyo. Kweli ni mwaka wa 5, kweli ni mwaka wa 10, lakini uaminifu wako kwa Mungu unalipa.
Kweli ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Atakulipa. Anasema yeye sio dhalimu, eti kwamba unayofanya yote Anadhulumu tu. Ni Mungu gani huyo tunamfuata ambaye yeye ukifanya halipi? Kazi yake tu ni kukutesa. Anakuangalia kama alivyokuwa anakuangalia Ayubu. Ayubu anasema yote yanatokea. Ni kweli, na aliumwa muda mrefu, sio siku mbili, sio miaka miwili. Biblia inasema akasema, mimi ninachojua ni kwamba yuko mteteaji wangu. Iko siku atasimama. Si mnayaona haya? Iko siku atasimama. Atakaposimama haya yote yatakwisha. Lakini kwa sababu amejaa imani akasema, ninachojua ni kwamba hata kama nikifa, acha mwili uoze uharibike, kwa sababu hata bila mwili huu nitamwona Bwana. Tutapewa miili mipya. Hii haiwezi kurithi ufalme wa Mungu. Acha lioze. Ndilo linalokutesa kwenye tamaa, ndilo linalokufanya ung'ang'ane kwenda kutafuta chakula uache ibada. Ndio hili ni mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu akasema hili hata lisipokuwepo acha lioze na majipu, bado mimi nitamwona nani? Alijua kwamba hatutaingia na hii miili. Biblia inasema sharti hili lenye kuharibika tuvae ule usioharibika, ndio tutakaoingia nao. Alishatuonyesha mfano Yesu alipofufuka. Alifufuka na mwili wa utukufu. Wamefunga milango ndani, wanashangaa ameingia, anasema amani iwe naye. Mwili wa utukufu, anamwambia Maria, usiniguse, bado sijaenda. Ana mwili mpya wenye uwezo wa ajabu. Ndicho tunachokitarajia tuliookoka. Itashangaza, magonjwa yanakutenga na imani. Nimetikisika, ugonjwa umenitikisa, pana nimeenda kwa mganga. Itashangaza. Kwa kweli tutakachofanya ni kukupa pole. Kukupa nini? Pole, kwa sababu wenzako tunajua zama hizi zimejaa usaliti, zimejaa uongo, zimejaa mabaya ya kuumiza. Kama Ayubu alivyokuwa anapigwa na zile taarifa moyoni, ndivyo ambavyo na wewe utapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto mmoja tu amefariki, umechanganyikiwa. Sasa wamemkata panga huko. Mimi hao watu mpaka tujue, mpaka kizazi. Yaani mimi nitapambana nao, nitafanya nini? Unatamka hadi maneno ya kuacha imani. Wakati kuna watu walifiwa na watoto 10, Ayubu siku moja akasema nilitoka tumboni mwa mama sina chochote, halafu nitarudi kule kwa Mungu kama nilivyotoka. Hivi vyote ni Bwana alitoa, Bwana ametoa, acha jina la Bwana lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumsome shujaa huyu Paulo, Timotheo wa pili 4:6. Wakati wangu wa kufanya.